Majina naitwa Osman Ndesamburo, ni sales officer wa Imara Technology Dodoma. Imara Technology tumewaletea mashine aina tatu. Tuna MCT ambayo tunaita multi crop thresher, tuna maize, tuna chaff cutter na tuna maize thresher ile pale mbele unayoiona. Hizo ni aina tatu za mashine ambazo zinafanya kazi tofauti tofauti. Hii hapa multi crop thresher ni mashine ambayo inafanya kazi ya kupukuchua mazao 9 tofauti tofauti na inapukuchua na kupeta. Ina uwezo wa kupukuchua mahindi, mtama, alizeti, uwele, choroko. Ina uwezo pia wa kupiga ulezi na mazao mengine. Ni mashine nzuri sana kwa ajili ya wakulima, inaokoa muda, lakini pia ni very economy, pia inafanya matumizi mazuri sana ya mafuta. Kwa lisali moja unaweza kutumia mafuta lita 1. Kwa hiyo ni mashine nzuri kwa ajili ya wakulima. Kwenye mahindi inapiga gunia 25 kwa lisali moja. Kwa hiyo kwa watazamaji wa Dongo Media wanaweza kaona jinsi gani watakavyofaidika na mashine hii hapa hivi. Hii hapa ni mashine kwa ajili ya vyakula vya mifugo. Inaweza kuchakata vyakula vingi vya mifugo, ikiwa inaweza kukatakata mabua, inaweza kusaga pia magunzi, inaweza kusaga mashudu na mazao mengine ambayo itakuletea katika fomu ya poda ambayo itamsaidia ng'ombe aweze kutafuna na ng'ombe kuweza kupata virutubisho vingi. Ile pale ni mashine ambayo tunaita maize thresher. Hii ni mashine special kwa ajili ya kupukuchua mahindi tu. Hii mashine ina uwezo wa kupiga mahindi hadi gunia 150 kwa siku. Inafanya matumizi mazuri ya mafuta, lakini pia inamfaa mkulima kwa sababu itamuongezea kipato na itamuokolea muda katika kufanya kazi zake za uvunaji wa mahindi. Karibu Imara Technology tukusaidie katika kufanya shughuli zako zote za kuanzia unapovuna mahindi au mtama. Kama unataka kuyachakata ile rasilimali ambayo utaitoa kama end product utaileta katika MCT, tutakusaidia utaileta katika chaff cutter, itakusaidia kuchakata yale majani au kama ni magunzi kuyaleta katika fomu ya poda ambayo itakusaidia wewe mkulima na mfugaji kupata poda nzuri ambayo itakusaidia kunenepesha ng'ombe, na kwa wale ambao wanafuga ng'ombe za maziwa itawasaidia kuongeza kiasi cha maziwa. Hii mashine hapa hivi ndio hiyo tumesema inapiga mazao 9 tofauti. Lakini ili kumuonyesha mpenzi mtazamaji jinsi gani inavyopiga, nitataka kuwasha hii mashine nimuonyeshe jinsi gani itakavyopiga alizeti au kupukuchua alizeti na kupeta, lakini pia nitamuonyesha jinsi gani mashine hii inaweza kupiga mtama na kupeta vile vile. Karibuni muweze kujionea. Hapa sasa naenda kuiwasha mashine. Ndugu mpenzi mtazamaji, hapa hivi ni alizeti. Ninaenda kumuonyesha mpenzi mtazamaji ni jinsi gani mashine yetu inaweza kupiga alizeti na kupeta na kutoa alizeti ambayo ni safi kabisa kwa ajili ya matumizi. Hii unaweza kupiga alizeti ukapeta na ukaweka kwenye gunia kwa ajili ya matumizi yako. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, utaweza kujionea alizeti imepigwa na imepetwa kabisa. Kwa hiyo hii ni alizeti. Kwa hiyo nitakwenda kuonyesha jinsi gani ninavyopiga mtama. Huu hapa ni mtama. Mashine yetu hii inaweza kupiga hii hapa.
Huu hapa ni mtama. Mashine yetu hii inaweza kupiga mtama na kuupeta vile vile. Kwa hiyo kwa mnunuzi ambaye atapata huduma ya hii ya multi crop thresher ataweza kuenjoy pia kupata faida ya kupiga mazao mengi tofauti tofauti. Hapa nauweka mtama, kwa hiyo kule ule upande wa pili kule mtama utakuwa unatolewa yale makapi na huku utakuwa unatoka mtama ulio safi. Kwanza nisafishe kitalu changu. Ndugu mpenzi mtazamaji, nadhani umeweza kujionea jinsi gani mtama umepetwa na ni msafi kabisa. Kwa hiyo karibu Imara Technology uweze kujipatia mashine kwa ajili ya kupeta mtama na kwa ajili ya kupeta mazao mengine tofauti tofauti pamoja na kuyapukuchua. Ndugu mtazamaji, Imara Technology pia itapenda kukuonyesha pia jinsi gani hii chafukata au mashine kwa ajili ya kuchakata vyakula vya mifugo jinsi inavyofanya kazi.
Tukaona nuguye.
Karibu Imara Technology tukuhudumie.